Kusimamishwa na Kikwete mwaka 2014. Hatujapata jibu mpaka leo, ila tunasikia sikia katiba mchakato. Hoja zetu hazijajibiwa hata moja. Halafu tunaambiwa tulieni, tulieni, tuko kwenye maridhiano. Muda unapita, nchi hii nzima, si Morogoro tu, Tanzania nzima haina mwenyekiti wa kijiji au wa mtaa au wa kitongoji au mjumbe wa mtaa au mjumbe wa serikali ya kijiji aliyechaguliwa na wananchi hata mmoja, kwa sababu mwaka 2019 waliengua wagombea wetu wote, wagombea wa CCM wakapita bila kupingwa nchi nzima. Tunatawaliwa na watu ambao hata kuwapigia kura, ila tu kupiga kura waziibe, hata hiyo hatukufanya. Ili yasijirudie hayo, tunahitaji sheria mpya ya uchaguzi wa serikali za mitaa itakayohakikisha kwamba wagombea wa vyama hawaanguliwi kama walivyoanguliwa mwaka 2019. Tumepeleka mapendekezo ya maandishi, kitu gani kifanyike, kifanyike lini, kifanywe na nani, kifanyikeje, hayajajibiwa mpaka leo. Kampeni wameanza, mwaka ujao ni uchaguzi wa mitaa na vijiji. Mnafikiri tutaenda kugombea kwa sheria ipi kama sio ile ya nguengua ya mwaka 2019? Na tukienda kwa sheria hiyo tutegemee nini? Tutegemee nini? Kwenye uchaguzi mkuu uliopita 2020, mimi nasema, sio kama huwa mnanifuatilia nikisema maneno haya, mpaka leo, mpaka hapa niliposimama, wananchi wa Morogoro na yeyote anayenisikiliza, hatuna matokeo ya rais, hatuna matokeo ya uchaguzi wa rais hapa tuliposimama. Nikiuliza mtu yeyote miongoni mwenu, nikiuliza mwana CCM yeyote, nikiuliza mbunge yeyote wa CCM, nikimuuliza Samia Suluhu Hassan mwenyewe, ulipata kura ngapi Morogoro? Hawezi kunijibu kwa sababu hizo kura hazipo, hazipo. Zingekuwepo, sheria ya uchaguzi inasema baada ya uchaguzi mkuu kukamilika, matokeo yanatakiwa yatangazwe kwenye gazeti la serikali yawe.
Don't forget to subscribe, to like, share and comment.